Luka sura ile ya 4. Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 18. Nikufundishe neno la Mungu. Luka sura ile ya 4 mstari wa 18. Twende msomaji, chap chap.
Kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 18.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Njema.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Nisikilize. Kuna habari ya aina hizi. Kuna habari zilizo njema na kuna habari zilizo mbaya.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Inawezekana umekuwa mtu wa kupokea habari mbaya tu kwenye maisha yako.
Yes.
Kila ukikaa ni taarifa mbaya zinakuja kwenye maisha yako.
Amen.
Kila ukikaa ni habari mbaya zinakuja kwenye maisha yako.
Yes.
Lakini leo Bwana amenitia mafuta nikuletee habari njema.
Amen.
Habari itakayobadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Habari itakayoenda kurudisha uhai mahali pasipo na uhai.
Amen.
Sema amina tena kama unanielewa.
Amen.
Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini. Unaposikia neno maskini, haimaanishi maskini wa kifedha tu. Hata kukosa afya, huo ni umaskini.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Kukosa kibali kwenye maisha yako, huo ni umaskini.
Amen.
Huwezi kufanya biashara kama huna kibali. Watu wakikuchukia, fungua duka utajiuzia mwenyewe. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Njema.
Ehe.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio. Ndio.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Nasema kama kuna watu wamefungwa mahali popote pale, sauti ya Mungu sasa inazungumza kwenye madhabahu. Kuna minyororo inakatika, kuna pingu zinakatika, kuna magereza yanafunguka, kuna milango inapasuka, wanafunguliwa wafungwa wote katika jina la Yesu. Kuna watu hampo huru kwenye maisha yenu. Hamna uhuru. Huna uhuru wa kufanya chochote.
Amen.
Huna uhuru wa kufanya chochote kile.
Amen.
Huna uhuru. Huna uhuru. Kila unapogusa unakutana na vizuizi.
Yes.
Kila unaposogea unakutana na vizuizi.
Amen.
Kila unapoenda unakutana na vizuizi.
Amen.
Huna uhuru. Hata ukijaribu kuongea mbele za watu unanyamazishwa.
Yes.
Huna uhuru wa kuongea. Unamweleza mtu jambo, haoni kama umeongea jambo la maana. Unaonekana huyu naye anaongea kitu gani? Lakini jambo hilo hilo akiliongea mtu mwingine, watu wanalipigia makofi, watu wanalishangilia. Lakini ukiliongea wewe unaonekana kama huna akili. Leo natangaza uhuru wako. Leo natangaza uhuru wako. Leo natangaza uhuru wako. Aliyezuia usiwe huru ataingia yeye gerezani. Wewe utatoka mwanangu.
Amen.
Wewe utatoka kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Rudia pale.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio. Amenipa uwezo wa kuhubiri, na si kuhubiri tu, na kuweka mikono, na si kuweka mikono, na kutamka baraka, na si kutamka baraka, na matendo makuu ya Mungu yafuatane na wao nitakaowawekea mikono, yafuatane na wao nitakaowaombea, yafuatane na wao watakaomkimbilia Bwana. Sema amina kubwa. Kutiwa mafuta tafsiri yake ni
Amen.
Kupewa kibali.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapa unavyoniona na ufupi huu na weusi huu na udogo huu, nimepewa mamlaka.
Yes.
Nina mamlaka juu ya mamlaka zote katika jina la Yesu. Hivi hivi unavyoniona, hivi hivi unavyoniona, nimepewa mamlaka.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Si kwamba mimi ninajua kuhubiri kuliko ninyi. Inawezekana huku kuna watu wanajua kuhubiri kuliko mimi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mimi ni mdogo sana, lakini kuna wazee watu wazima wamekaa hapo wanatulia.
Yes.
Si kwamba wao, ni mamlaka.
Yes.
Mungu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, na kwa mafuta hayo na wewe upokee baraka, na wewe upokee rehema, na wewe upokee kibali.
Yes. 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 Yes.
Nitangaze baraka, nitangaze kibali, nitangaze heshima, nitangaze kuinuka, nitangaze kufanikiwa, na kila nitakachokitangaza lazima kitokee kwenye maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Sikiliza, Mungu wakati ananiita alinihakikishia chochote nitakachokisema kitakuwa.
Yes.
Sijakurupuka. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sijakurupuka.
Amen.
Na ndio maana kila mmoja ninayeongea naye lazima apate majibu yake na aondoke anacheka.
Yes.
Elewa kuna baraka Mungu ameweka juu yangu.
Yes.
Na mimi leo nataka niziachilie kwako na wewe. Uanze kupokea baraka.
Yes.
Zianze kutiririka juu yako.
Yes.
Mafuta mabichi yatiririkayo mpaka kwenye yashuke kwenye maisha yako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Endelea pale mtoto wangu.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Kuwatangazia wafungwa, maana yake Mungu anajua kuna watu wamefungwa.
Yes.
Kuto kuzaa ni kufungwa.
Amen.
Kuto kuolewa ni kufungwa.
Amen.
Kuto kupata kazi ni kufungwa.
Amen.
Kuto kuonekana ni kufungwa.
Amen.
Kuto kufanikiwa ni kufungwa.
Amen.
Kuto kusikilizwa ni kufungwa.
Amen.
Kuto kukubalika ni kufungwa.
Amen.
Leo tunatangaza uhuru.
Yes.
Bendera ya uhuru inapanda hewani. Bendera ya uhuru inapanda hewani. Bendera ya uhuru inapanda hewani. Sema amina kubwa tena. Kuwatangazia wafungwa uhuru wao.
Amen.
Uhuru ni haki yako.
Yes.
Na lazima leo upokee uhuru wako.
Yes.
Chochote unachotaka kufanya ukakifanye, na asiwepo yoyote wa kuzuia. Asiwepo yoyote wa kukuzuia.
Yes.
Asiwepo yoyote wa kuzuia.
Yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Endelea pale.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Ndio.
Na vipofu kupata kuona tena.
Na vipofu kupata kuona. Sikiliza, haimaanishi kipofu ni yule ambaye haoni macho haya. Inawezekana wewe unaona vizuri kama mimi. Sema amina kubwa tena nielewe.
Amen.
Hii nguo niliyovaa ni rangi gani? Nini? Ni nini? Wote si mmeiona? Mmeiona? Umeiona vizuri? Lakini kilichopo rohoni mwangu, umenielewa sasa? Umenielewa vizuri?
Amen.
Na kuna baraka zako ambazo Mungu ameziweka mahali, amekuwekea karibu kabisa.
Amen.
Kuna pesa zako Mungu amekuwekea hapa.
Amen.
Kuna kazi yako Mungu amekuwekea hapa.
Yes.
Kuna ndoa yako Mungu amekuwekea hapa.
Yes.
Lakini kwa kuwa kuna mtu ameweka upofu kwenye macho, huwezi kuona kama ndoa yako iko hapa.
Yes.
Unabaki unalia, kumbe ndoa yako iko hapa.
Yes.
Unabaki unateseka, kumbe ndoa yako iko hapa.
Yes.
Mungu akupe macho uone. Mungu akupe macho uone. Mungu akupe macho uone. Mungu akupe macho uone miujiza. Mungu akupe macho uone kile kisichoonekana kiende kionekane haraka. Kiende kionekane haraka. Kiende kionekane haraka. Sema amina kubwa tena.
God.
Amen.
Leo Mungu akupe macho na wewe uone.
Yes. Amen.
Uone kwa wazi wazi.
Yes.
Uone kweupe kabisa.
Yes.
Uone cha kwako ukione.
Yes.
Uone baraka yako uione.
Yes.
Uone kazi yako uione.
Yes.
Uone biashara yako uione.
Yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Kuna vipofu hawaoni.
Yes. Amen.
Na mimi leo nataka uanze kuona.
Yes.
Mungu afungue macho uone.
Yes.
Mungu akufungue macho uone.
Amen.
Mungu afungue macho yako uone.
Amen.
Sema nataka nione sawa sawa.
Nataka nione sawa sawa.
Sema nataka nione sawa sawa.
Nataka nione sawa sawa.
Nisione watu kama miti.
Nisione watu kama miti.
Nataka nione sawa sawa.
Nataka nione sawa sawa.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Mungu akupe macho uone sawa sawa.
Sawa sawa.
Rudi hapo kakoka mstari.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena.
Ndio. Na vipofu kupata kuona tena. Maana yake mwanzo ulikuwa unaona, lakini kuna lijitu likaja likafunika kaniki jeusi pa, ukashangaa biashara zinaharibika, ukashangaa ndoa inaharibika.
Yes.
Yule yule alikuwa anasema honey sweet baby, majina mazuri anakuita, leo amegeukaje?
Yes. Yes.
Anaanza kusema mbwa, anaanza kusema paka, anaanza kusema kenge, anaanza kusema mjusi.
Yes. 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 Yes.
Imekuwaje?
Amen.
Kumbe kuna mtu amekuja amefunika macho, kila akikutazama hakuoni wewe, anaona mbwa.
Yes. Yes. Yes.
Kila akikutazama hakuoni wewe, anaona paka.
Yes. Yes.
Leo hilo jambo linaondoka. Sema liondoke. Kuna watu hamjanielewa. Wewe mfanya biashara, unauza biashara sawasawa na jirani yako, unauza biashara sawasawa na jirani, lakini kwa jirani wanaenda kwako hawaelewa.
Yako.
Kuna watu wamepiga upofu.
Yes.
Unaonekana unauza matofali, kumbe unauza unga.
Yes.
Unaonekana unauza majeneza, kumbe unauza vitu vya ujenzi.
Yes.
Unaonekana unauza sanda, kumbe unauza nguo za kuvaa watu.
Yes.
Sikiliza, kuna watu wamepiga upofu biashara yako. Leo unasema kila kilichofichwa kiende kionekane, kiende kionekane, kiende kionekane, kiende kionekane, kiende kionekane.
Yes. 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 Yes.
Nasema kionekane, kiende kionekane katika jina la Yesu.
Yes.
Shida mjui siri ambayo shetani ameifanya.
Yes.
Unashangaa, mbona biashara yangu hawaji wateja, wanapita wanaenda.
Yes. Yes.
Biashara hiyo hiyo, lakini mtu anatoka hapa anaenda kununua mtaa mwingine.
Yes.
Elewa, tayari kuna upofu umeingia hapo.
Amen. Yes.
Vile unauza wewe sivyo wao wanavyoviona.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Na ukitaka kuamini hili, kuna watu mmeitwa wachawi wala hata tunguri ya mwijui.
Yes.
Punga mkono wako juu kama hiyo tena.
Amen. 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 Amen.
Mnaweza tuhumiwa ni wachawi wakubwa. Tena wengine mmeitwa mpaka na watoto wenu mliowabeba tumboni miezi 9, wakasema huyu mama ni mchawi, baki na uchawi wako.
Yes. Yes. Amen.
Na usielewe kwa nini unaitwa mchawi.
Amen. Yes.
Unabaki kulaumu watoto, wananiita mimi mchawi.
Yes. Yes.
Kama ningelikuwa mchawi, si ningewana toka akiwa tumboni, bora nimewazaa.
Yes. Yes.
Shida sio hiyo, hujaelewa.
Amen.
Hujaelewa bado. Kuna upofu. Hawakuoni mama, wanaona uchawi ndani yako. Hawamuoni mama, hawaoni mama, wanaona uchawi ndani yako.
Amen.
Unaitwa malaya, Mungu wangu, kumbe hujawahi hata kufanya hicho kitendo. Lakini ukisema unasema huyu dada ni malaya, huyu dada kama kahaba, hebu mwangalieni, mwangalieni yani alivyo kama kumbe tayari kuna upofu, watu wamefunika.
Amen.
Wanavyokutazama sivyo wanavyojitazama.
Yes.
Wewe unajiona uko sawa, lakini wanaokutazama wanasema huyu ni mtu hatari, huyu ni mtu mbaya.
Yes. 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 Yes.
Leo uonekane sawa sawa na vile Mungu anataka uonekane.
Yes.
Kazi yako ionekane kama vile Mungu anataka ionekane. Maisha yako yaonekane kama vile Mungu anataka uonekane. Sema amina kubwa tena. Uonekane vile Mungu anataka uonekane.
Amen.
Ukitaka kuamini haya, muulize yule binti aliyekuwa na wanaume hata 6, ndio utanielewa. Unapata mchumba anafika kwenye prosesi za kuoa, anagaidi. Unaanza kusema nina mkosi au nina kitu gani? Kumbe hamna. Watu washapiga upofu. Ubinti wako hauonekani. Anashangaa kila siku mnapozidi kuwa kwenye mahusiano ndo anavyozidi kuona unazeeka, unazeeka mpaka siku ya ndoa inakaribia, anakuona mbona mashavu yameshaanza kudondoka? Nitapata hata watoto watatu hapa kweli? Nitapata hata watoto wanne hapa? Mbona naona hapa tayari huyu amenizidi umri. Kumbe hamna lolote. Kuna mtu limeweka upofu, unaonekana mzee wakati ni kijana. Na mimi nakwambia wote waliovaa sura yako leo moto wakute haraka. Wote waliovaa sura yako leo moto wakute haraka. Wote wanaotumia nyota yako moto wakute haraka. Wote wanaotumia maisha yako moto wakute haraka. Wote wanaotumia kazi yako moto wakute haraka. Sema amina kubwa tena. Sema amen.
Amen.
Endelea.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Mwambie jirani yako, mwaka wa Bwana uliokubaliwa ndio huu.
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 Siku ya Bwana iliyokubaliwa ndio hii.
Siku ya Bwana iliyokubaliwa ndio hii.
Saa ya Bwana iliyokubaliwa ndio hii.
Saa ya Bwana iliyokubaliwa ndio hii.
Pigia Yesu makofi na vigelegele tena.
Amen, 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 amen.
Nini maana ya maandiko haya? Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Yes.
Maana yake kutangaza kibali hata kama hukubaliki kwa watu.
Amen.
Kujinenea yaliyo mema hata kama hawayaoni mema yako.
Yes.
Kujitamkia baraka hata kama hawazioni baraka zako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Punga mkono wako hewani namna hii nione.
Hallelujah.
Nisikilize. Leo nikufundishe kanuni ya kimungu. Sema amen.
Amen.
Jifunze kujitabiria mambo mema.
Yes.
Jifunze kujitabiria mambo mema.
Amen.
Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe.
Yes.
Mtu wa kwanza kutengeneza muujiza ni wewe mwenyewe.
Yes.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Muujiza hauji kwa mtu asiye tayari kupokea muujiza.
Amen.
Uponyaji hauendi kwa mtu asiye tayari kupokea uponyaji.
Amen.
Uponyaji unaenda kwa mtu aliye tayari kupokea uponyaji.
Amen.
Baraka zinaenda kuwa tayari kwa mtu aliye tayari kupokea baraka.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Hivi unanielewa?
Yes.
Muulize jirani yako, umejiandaje kupokea baraka?
Umejiandaaje kupokea baraka?
Muulize tena.
Umejiandaaje kupokea baraka?
Muulize tena.
Umejiandaaje kupokea baraka?
Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Yes. Amen.
Maana kuna miaka haikuwa na kibali kwenye maisha yako.
Yes.
Mwaka jana umeishi, bora liende. Januari mpaka Disemba ulikuwa na mipango mingi, lakini hata mmoja hujatimia.
Yes.
Hapo hata amina zikipungua, ninajua ndivyo ilivyo.
Amen.
Ulikuwa na mipango mingi mizuri lakini haijatimia. Inawezekana mwaka huu ukaingia ukasema, ngoja tujaribu mwaka huu. Yaani umeingia mwaka kinyonge. Ngoja tujaribu tuone labda mwaka huu Mungu atatusaidia. Mimi nakwambia huo unyonge wako utakufikisha. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo hii ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu.
Yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Mungu anataka watu wenye nguvu ya kutamka maneno.
Yes.
Na mimi nakwambia Mungu aweke nguvu ya kutamka maneno.
Yes.
Ukisema huu ni mwaka wangu wa baraka, na baraka zionekane. Ukisema huu ni mwezi wangu wa kuinuliwa, lazima uinuliwe. Ukisema huu ni mwezi wa kuchukua cha kwangu, lazima vya kwako uvichukue. Sema amina kubwa tena. Ela. Jifunze kujitamkia yaliyo mema. Acha kuangalia historia.
Yes.
Ukifuata historia hutafanikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Ukifuata historia hautafanikiwa. Nisikilize, nikupe story. Miaka ya nyuma mimi nilikuwa nauchukia sana uchungaji. Tena ukitaka tugombane niite mchungaji. Tunaweza tusisalimiane hata mwezi. Sema amen.
Amen.
Na nilikuwa na sababu zangu za kuuchukia uchungaji. Na zilikuwa sahihi kabisa. Kwangu zilikuwa
sahihi.
Nimekuwa naona wachungaji wana maisha magumu. Nisikilize. Mchungaji anavaa kiatu mpaka kinaenda upande. Mchungaji anavaa shati mpaka linanyonyoka huku nyuma. Kila Jumapili unamuona na shati hilo hilo moja. Leo uniite mimi mchungaji? Yaani kwa unaona kama vile unanitamkia vitu ambavyo vitanipeleka kwenye shida. Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Rudisha akili yako hapa. Kuna watu akili zenu zishachukuliwa.
Amen.
Rudisha akili yako hapa. Umenielewa? Rudisha akili yako wapi?
Hapo.
Hayo yanayoendelea wewe achana nayo. Kwani nyinyi hamjui nini kilitokea? Sasa cha ajabu ni kitu gani? Sione mtu amevaa vizuri ukafikiri yuko mzuri. Mimi nakwambia, mimi ni kama transformer, ukinisogelea lazima ulipuke moto. Mwambie jirani yako huu ni mwanzo.
Huo ni mwanzo.
Picha inaendelea.
Picha inaendelea.
Pigie Yesu makofi mengi sana.
Amen.
Kwa nikajikuta na uchukia utumishi kulingana na mazingira niliyokuwa nayaona. Na saa Mungu ananiita kutumika, nikaweka kikao mimi na Mungu, Nikaanza kumpa mifano maisha kama yale sitaki. Nisikilize. Wachungaji wa zamani siwasemi vibaya, sije mkaninukuu vibaya, ila walikuwa wanavaa suruali mbili kwa moja, suruali pana hivi. Siku moja nikasema kumbe ndio maana vijana walikuwa waokoki. Sema amen.
Amen.
Kwa nikamwambia Mungu, hamna, kuna vitu sivihitaji. Kwa kama unataka nikutumikie lazima tukubaliane.
Yes.
Hapa napita hapa, hapo utafanya hivi.
Amen. Yes.
Nikipita hapo utafanya hivi.
Yes.
Nikipita hapo utafanya hivi.
Yes.
Na nikamwambia kabla sijaenda, nataka unionyeshe ni watu gani nitakao kwenda kukutana nao.
Amen. Amen. Yes.
Ni yapi nitakayoenda kukutana nao.
Yes.
Sema amina kama unaelewa tu. Mungu kama angeniambia unaenda kuongoza watu 10, ningesema bora nikawe mkulima kuliko kuwa mtumishi. Mungu akaniambia wewe sio wa watu 10, wewe unaenda kumiliki maelfu ya watu. Hapo nikasema mimi naenda. Na ninapoenda nataka nikisema neno litimie kwenye maisha ya watu. Nikitamka jambo lionekane kwenye maisha ya watu. Akasema nenda ukafanye kama roho yako inavyotaka. Mimi niko pamoja na wewe. Na wewe leo ninakutamkia, tabiria maisha yako, jitamkie yaliyo mema, jitamkie yaliyo mema, lazima yatimie katika jina la Yesu. Soma vizuri habari za Gideon wakati anatokewa na Mungu. Akamwambia Mungu, acha wewe, mimi naishi mapangoni, unaniita shujaa, lazima uniambie nini kifanyike hapa mpaka nijue ushujaa wangu. Alimpa mitihani mizito, akamwambia wesha mvua hapa, hapa pawe pakavu, kausha hapa, hapa, ili mradi nijue ni wewe. Lakini leo mnajua kutesti wa chumba tu. Nitumie 200,000, akishindwa asema huyu hawezi kunihudumia huyu. Wengine sasa mlivyo na adabu. Yaani maana hiyo naita ni adabu. Kijana wa watu umekutana naye jana, leo tayari message pu, nataka 50,000 ya kusuka.